3 na 14, neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Neno aziungamaye na kuziacha kwa ujumla wake vina uzito sawasawa na neno toba kama ambavyo lingeweza kutumika kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo neno toba ni zaidi ya kuomba msamaha. Neno toba ni zaidi ya kueleza mbele za Mungu kuwa umekosea. Neno toba ni hatua ya zaidi ya kubadilisha namna unavyowaza ambayo ilikupelekea kukosea mara ya kwanza. Kwa hiyo kama mtu amekosea, anatakiwa kwenda mbele za Mungu na kuomba msamaha, na Mungu atamsamehe, lakini anatakiwa abadilishe fikra yake, abadilishe fikra zake, aingize kitu kipya kwenye fikra zake, kwenye mawazo yake, ili kimsaidie kuweza kutokukosea tena mazingira yale aliyokosea mara ya kwanza yanapojitokeza. Maandiko yanaeleza kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 11, neno lako nimeliweka moyoni mwangu kusudi nisije nikakutenda dhambi. Maana yake neno la Mungu linapokaa ndani ya moyo wa mtu linabadilisha fikra za mtu, linamsaidia mtu kutokutenda dhambi. Neno la Mungu linapoingia kwenye moyo wa mtu linamtengenezea mtu mfumo mpya wa fikra, linamtengenezea mtu mawazo mapya, linamtengenezea mtu kutafakari kwingine kunakompelekea huyo mtu kutokukosea kama alivyokosea mara ya kwanza. Kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 11 na wa 12, maandiko yanasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na maasi ya kidunia, ili tuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Neema ya Mungu ni neno la Mungu. Neema ya Mungu ni Kristo. Biblia inasema kwamba neema na kweli vimekuja kwa Kristo ambaye ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapolishikilia neno la Mungu linakufundisha, linakusaidia kuacha ubaya, linakusaidia kuacha dhambi, linakusaidia kuwa na mfumo mpya wa fikra ambao unakusaidia kutokutenda dhambi hata utakapokutana na mazingira yaliyokufanya kukosea mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kuomba msamaha, unatakiwa usome neno la Mungu, upate ushindi ulioko kwenye neno la Mungu kwenye eneo ambalo lilikushinda mara ya kwanza. Mungu akubariki sana.